Gharama za chanjo zikoje? Gharama za chanjo, na hii inakwenda kwa mfugaji wangu mdogo pale ambaye amesema gharama zinakuwa kubwa, alafu Mheshimiwa Rais aliliona gharama hizi ni kubwa. Na wakati mwingine tunafika kule mnadani tunanunua chanjo alafu zinakuwa kama vile hazieleweki eleweki. Mheshimiwa Rais akaelekeza baada ya kuwa sasa tumeshajenga viwanda vyetu vya ndani, tumezalisha chanjo hizi hapa hapa ndani ya nchi, tuna uhakika nazo na usalama wake kuanzia mwanzo zinapozalishwa mpaka zinakokufikia wewe mlaji wa mwisho. Na gharama yake Mheshimiwa Rais akasema ni kubwa kwa sababu tupo kwenye kampeni hii ya miaka 3 mpaka 5 mfululizo. Mheshimiwa Rais akatoa fedha. Akasema kwa kila ng'ombe mmoja anakutambua wewe mfugaji huwa unalipa shilingi 1000 kwa ajili ya kununua chanjo. Mheshimiwa Rais akasema atatoa yeye shilingi 500 na wewe mfugaji utoe shilingi 500, twende tukachanje ng'ombe zetu zote. Lakini kwa upande wa mbuzi na kondoo, Mheshimiwa Rais akasema gharama ni kubwa, ili upate chanjo unatumia shilingi 600. Mheshimiwa Rais akasema na hapa anachukua shilingi 300, analipa yeye kupitia bajeti yetu ya wizara, na wewe mfugaji utoe shilingi 300, twende tukachanje mifugo yetu mbuzi na kondoo ili tuweze kufuga kibiashara na tuingie sokoni. Kwa upande wa kuku ambako ndugu yangu umesema na wewe unafuga, na nikutie moyo, endelea kufuga ili tukimbie kwa pamoja. Kuku Mheshimiwa Rais anaenda kuitoa chanjo hii bure kabisa, hulipi hata shilingi. Kwa tutakapokuwa tumepiga filimbi sasa tunaanza, wale maafisa ugani wetu walioko kule watawafikia ili tuweze kuchanja kuku zetu zote. Na ndugu yangu, mwakani tukikutana hapa tukutane tunaongelea habari nyingine kwamba wewe ni mfugaji mkubwa sasa. Kuhusu meli ya uvuvi, tuna mpango gani wa kujenga meli hii? Naomba nikwambie wala sio moja, na tunahitimisha katika eneo moja. Aya moja ambayo nimeiondoa hapa ilikuwa inaelezea kipande hicho cha shirika letu la Tafico. Tunakwenda kuhitimisha muda sio mrefu kununua meli 8 ambazo zitahudumu huku kwetu bara pamoja na Zanzibar. Tunataka tufike na sisi tukavue kule kwenye bahari kuu, kwenye eneo letu lile, lakini na sisi tufike kwenye bahari kuu tuvue. Ndio maana inajengwa bandari. Inajengwa bandari ya Kilwa ili tukivua tulete Watanzania wanufaike kwenye mnyororo mzima huu wa thamani.